Back here with amazing, amazing, amazing news. Kuna hii post ambayo Triza mamake Muraya alipost, na kwenye picha ambayo ameipost hapo ni Facebook page yake, na akaweza kupost picha hapo akikuwa ameweza kurembeka kabisa hadi ashatengenezwa eyebrows. Imagine Gacheri ametengenezwa eyebrows na akawa amepost hiyo picha na akaweza kusema ukishatengenezwa eyebrows hivi unaingia kwa maji kuswim bila stress, na kisha akaweza kuweka emoji za love pale, na kisha akaweza kuweka location mahali ambako ametengenezewa zile eyebrows ya akaweza kuweka kila kitu pale, unaona. Na wakati anafanya hivyo, comment section watu wakaweza kufika pale, na mi huwaambia kila time comment section ndio kuna kuanga kuna bamba, hata si post yenyewe by the way. Na sisi wote tumekuwa tukifuatilia Triza mamake Muraya, kina Karis pale, na tunajua wanazidi kufanya poa kabisa. So nikasema acha niweze kuwaletea hizi habari kwa sababu comment section kuna comments ambazo zimepostiwa pale na zimenifanya nikasema lazima niweze kuonyesha. So bila kupoteza nafasi, acha tuende kwenye comment section, but before tufike hapo my guys, make sure umesubscribe. Alafu ukisubscribe unajua chenye huwa tunafanya, una ring kengele to turn on notification so that nikiupload hivi unajua tu nimeupload, then you be among the first people to get to know what is happening. Na mnajua udaku haitaki uzembe. So wacha tuangalie comment section nini iliweza kuendelea pale. Aha, kuna hawa Divas Nail Parlor and Salon wakasema welcome dear ones. Na ni hawa waliweza kufanya kazi hii vizuri, unaona, na pia wanafanya kazi kama hizi, yani hao waliweza kufanya kazi hii kwa sababu hata Triza alikuwa amewatag. Then kuna huyu akasema, na hapa ndio tunaanzia content yetu. Gacheri nauliza tu, ni wewe tuliambiwa haupendi kamera? Yes, unajua kuna wakati kulikuwa kumesemekana Gacheri hapendi kamera, so ndio huyu anauliza hii swali bila hata kuogopa, na Triza aliweza kumjibu. Acha nifungue hizi reply muone nini chenye watu waliweza kusema. Triza akamwambia ni simu si kuwa nayo, na akaweza kucheka pale. Then wengine pia wakaendelea kucomment wakasema Triza mamake Muraya, woye pole sana. Mwingine akasema imagine the audacity, aki mpaka karibu umee iguku we. Alafu mwingine akasema Triza ulifanya poa kujipenda, akaweka emoji za love pale. Mwingine anasema Triza mamake Muraya, wewe ni wa Mungu mkuu kama mama. Aha, mwingine akacomment pale Triza mamake Muraya na akaweka pale emoji za kucheka. Na kisha kuna huyu anasema Triza mamake Muraya, Gacheri Gaitu, keep shining, you give me hopes. Na kisha kuna mwingine akasema Triza mamake Muraya, very polite answer. Very polite answer. Alafu tuweze kuendelea tuone kuna mwenye anasema Triza mamake Muraya hehe, na akaweka emoji za kucheka kwa sababu anajua kila ambacho Triza ameweza kujibu labda si venye waliweza kutarajia. Aya, kumbuka huyu akasema Triza mamake Muraya, uongo, mtu alijinunulia two cows you could afford but ingekanyagiwa chini na the head of the house. Yeah, nilikuwa hata sijamaliza kusema point ya huyu alicheka mwa kwanza, huyu alicheka juu aliona ni uongo, then huyu akakuja akasema uongo, mtu alijinunulia two cows you could afford but ingekanyagiwa chini na the head of the house. Then kuna huyu akaambia Triza mamake Muraya, volume please. Karibu nipigie Gacheri the first day after kuona Karangu akimove in pale Isipe Sports Drive Estate na Kahiki. I was feeling vibaya aki. Gacheri we wangai and we love you. Aya, kuna mwingine akasema Triza mamake Muraya. Oh, akaweza kuzungumza pale kwa Kikuyu but message ndio hii from Thoni. Mwingine aka tag Triza mamake Muraya akacheka tu. Mwingine akasema Triza mamake Muraya, nitumie address ya ile college ya CCTV installation. Then kuna mwenye anacheka tu pale, mwingine anasema na by the way hata Iguku iliisha fia kwa kina ng'ombe. Then kuna mwingine anasema Triza mamake Muraya, me anytime you post, yani ni kuweka meno nje tu wakati ambapo wanaona Triza ameweza kufanya nini, wakati ambapo Triza anaweza kupost. Wacha tuweze kuingilia. Mna anasema we am obsessed with this girl from morning. I have been checking if she has posted. Yani watu wanasubiri tuwaone Triza ameweza kupost na ni nini ambacho ameweza kupost. Haya, kuna mwingine anasema aki huyo Habakuk hangetaka Triza aonekane kwa kamera juu ya vile alikuwa anamtesa. Alikuwa anaepuka aibu, but Mungu naye ni nani? Ona sasa vile ako mrembo we. Haya, mwingine anasema sasa Habakuku ni nani surely? Haya, mwingine anasema don't forget the devil is a liar. Mwingine anasema hapana, ni twin wake. Haya, tuweze kuendelea from grass to grace. Then mwingine anasema wengine wako busy kusema they are proudly father of seven and proudly to be a step mom of seven. Pin location niende. Mwingine anasema as our children are going back to school, we declare safe travels. Stay safe and sound mind. We declare and decree it's well with them. The peace of God shall guide their hearts and minds in Jesus Christ. By the end of the term, all of them shall come back to us safely in Jesus' name. We reject sudden sickness, evil peer pressure, and distractions in Jesus' glorious name. Amen. Kuna mwingine anasema looking beautiful dear. Mwingine anasema each eyebrow 6K. Anauliza swali hapo. Mwingine anasema beautiful without kilemba. Mwingine anasema imagine Triza unakuanga na likes mingi kuliko deputy president. Anaweza kucheka pale. Then kuna huyo anasema I admire your courage, Triza. You chose life by walking away from toxicity. I am happy to see that smile and I thank God your children still have you. Then kuna mwenye anasema Aki Triza, when I see you happy I say thank you to God. Ulikapitia mwanangu. Then kuna huyo anasema not the number is available even to the co-wife. Hey, hey. Haya, mwingine anasema usiende deep sea if you pray a lot. Sometimes the ocean can fight you even in small tides. Triza mamake Muraya. Aha, mwingine anasema 6K or what am I seeing? Mwingine anasema alafu nikasikia somewhere eti hauwezi nona. We Gutire Mugi, Mugwi. Anasema alisikia mahali ati Triza hawezi nona. We mwingine anasema uko cutest, I fear sana. Mwingine anasema nini? 6K na unasema ni special offer. Mungu wangu nifungulie milango ya pesa. Mwingine anasema so pretty lakini we hiyo ni mbuzi mzima. We mwingine anasema which sunscreen do you use when in Mombasa? Wow, so watu waliweza kucomment, hebu tuone. Mwingine anasema nimekwama hapo kwa minimal to none. So probably it is. Sasa kuna huyo anasema sasa kwa nini huyo mzee wa kilemba ako na pesa alishindwa kukuweka life kama hii jibambe? Kumbe huyo ndio shida. Mwingine anasema wa una glow sana. Mwingine anasema no kairitu gaitu. Mwingine anasema so sweet. Mwingine anasema mnaona aje? So guys, watu wameweza kucomment hapo after Triza ameweza kupost, na each and every time Triza mamake Muraya anything anapost, unapata kwamba watu wanakuanga na very different comments. Kuna wale ambao wamejikita tu kwa mambo fulani, maisha ambayo Triza alikuwa anaishi, wanasema kwamba alikuwa ni kama alikuwa amefinyiliwa vitu kama hivyo. So unapata kwamba comment section inakuwa na a lot, a lot, a lot of information. So guys, you can drop your thoughts concerning the same pale in the comment section. Make sure you like and share our work also. Na most importantly, if you haven't subscribed, make sure you subscribe, then ring the bell to turn on notification so that whenever we upload more of these works, you'll be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Darcy. Shukran.